Shika ndizi chini eh.
Ati unashikia nani mawe?
Mmeenda washikia nyinyi wote.
Mmekuja hapa na manini? Mmekuja hapa na manini?
Unashikia nani mawe?
Hakuna mtu ameiba.
Hakuna mtu ame achana na Oti. Achana na huyu kijana huko, kwani huyu kijana wako unamkimbiza?
Ndizi ni yetu.
Huyu ni kijana wako. Kwani ni kijana wako?
Ndizi uendi nayo.
Ah, wewe pia uende nayo ndizi. Wewe uende nayo ndizi.
Ulipanda.
Na hii shamba ni yetu.
Ndizi hauendi nayo.
Kama hii shamba ni yenu kama
Tumbo inanikata Riaga.
Collo nini mbaya?
Tumbo manze.
Unishike hii. Oti. Kuja. Kuja, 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 kuja. Kuja. Vaa slippers. Vaa slippers, vaa hiyo slippers. Collo nini mbaya?
Baba Kot. Ni Baba Kot.
Baba Kota amefanya. Baba Kota
Tumbo yangu inanikata Riaga.
Baba Kota
Help me Riaga, Riaga please nisaidie, achana na mambo ya Baba Kot kwanza nisaidie, tumbo inaniua Riaga. Riaga tumbo inanikata. Mimi sizikwi huku kwenyu Riaga. Ukifanya hivyo ninazika.
So hello guys, what's up good people? Here's your boy here Riaga Manze. Na kama kaka dawa ni lazima niwaletee update ya kila kitu yenye inafanyika na ni lazima niwaambie kila kitu yenye inafanyika na jinsi ambavyo zinafanyika guys. So leo nimerauka hapa hivi, as you can see, niko hapa peke yangu. Actually nilirauka asubuhi sana, niliacha Collo na Oti kwa nyumba. So mi nimetoka mashughuli zangu pale ya hapa na pale, mimi na kameraman wangu, at least nimeamua nikuja hapa ni update mawili matatu guys. So hii ndio kitu inafanyika guys. Actually nilirauka huko Kosele, kwa watu wanajua Kosele, nilirauka huko Kosele kwa lands, na nilikuwa huko kwenda kutafuta title deeds zetu, vile niliwaambia nilikuwa nimeanza kuzifuatilia mdogo mdogo. So leo nimefika huko na at least nimekuja nayo kwa sababu singekuwa hatukuwa na fare, so tumeenda tu na nimeenda tu solo na kukuja kwa nyumba mi sijapata Collo na Oti. Sasa sijui wameenda wapi, and actually najua tu ni maombi yenyu ndio itatuwezesha kwa kila kitu yenye tunafanya. Na hata before tuendelee guys, lazima tuombe kwanza kama kawa. So Father, in the name of the Lord, we thank you, we glorify your name, Jehovah Jireh. You are the most wonderful God, you are the Adonai Jehovah Jireh. May you continue to be with us in each and everything that we are undergoing, Jehovah Jireh. Thank you for this title deeds and thank you for each and everything that you are doing into our lives, Jehovah Jireh. I glorify your name, I lift your name above all the name, Jehovah Jireh, for you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. I've seen you done it, Jehovah Jireh, and you can even do it today, God. And it is in the name of Jesus Christ we pray, trusting and believing. Amen. So guys, actually nilienda huko na at least nimepewa title deed ya shamba. Nimepewa ziko tu mingi mno actually, ziko tu mingi hapa hivi, papers ziko tu mingi hapa. At least nimepewa title deeds hapa, title deed hapa. Yeah, sijui naona. Yeah, so this is what I was waiting for sana sana, ndio hata tukipata ile port niende pale, actually ni original, and then nikipata ile port at least ni zipeleke kwa bank. Actually mi vitu zangu zote na zikipinge huko kwa bank, documents zangu zote naziweka huko kwa bank, kwa sababu hizi ni land and everything, hizo ni tunasemanga hizo ni assets, so mi ninazipelekanga huko kwa bank. So tunajua ya kwamba everything is possible and everything is going to be possible guys. Na kama kawa guys, mi nataka tu niende nitafute Kinotikos kwa sababu tangu tukule ndizi jana mi sijawaona actually sijawaona hata kidogo, sijawaona. So mi nilirauka vile tu nimewambia, mi nilirauka pale kuenda kutafuta na hizi mambo na title deed, na Chief Okech pia nilimtafuta jana after zile nini zote shida zote zenye zilitokea, akanifukuza.
Imagine, a whole chief alinifukuza akaniambia ya kwamba kama sina shughuli nitoke ushago nirudi Nairobi, lakini mimi najua ya kwamba niko na shughuli na niko na Mungu, na mimi nitazidi kufanya jambo lolote, nitazidi kufanya everything possible. At least sahi niko na title deeds guys, sahi niko na title deed na this ni ownership yangu sahi kukuwa na everything, and najua sahi hii land ni yangu officially, na siwezi pata land and then nimalizane na huyo anko yangu kwanza. Mmoja after nimepata land, I ensure that hizo vitu zenye ako nazo zote zimefanya nini, hizo vitu zenye ako nazo zote at least tuzimalize nguvu, ndio at least tuanze safari ya kurudi Nairobi. Na mnajua ya kwamba tuliwapatia tu 2 days, of which today was the last day guys, na ile pot pia lazima tuende tutafute. So guys, be with me in prayers, be with me in prayers. Na mimi kitu najua ya kwanza, kama sijapata kina Collo kwa nyumba, there is a high possibility, high chances ya kwamba kina Collo na Oti kuna vile huyu mbaba aliwafanyia, kwa sababu nilienda na hii fimbo huko. So there is a high possibility ya kwamba there is something yenye huyo mbaba amewafanyia baba Oti na maybe huyo Chief Okech, because Chief Okech the last time jana nikimuuliza about the land, yeye aliniambia mambo na shamba, mimi bado ni mtoto, sifai kushughulikia mambo na shamba, nafaa kushughulikia mambo na shamba nikisha kuwa mtu mzee. Lakini mi najua everything is possible, kwa sababu mi also najua sahii I'm growing up manzee, niko na bibi and niko na bibi actually, niko na bibi. So wacha nitafute kina Collo guys, nijue wako wapi, kwa sababu mi nimejaribu kumcall ashiki simu, nimejaribu kumcall ashiki simu, asijui hata kama ako na simu yake ama hana. So sijui tufanye aje guys, nataka tu kumtafuta mdogo mdogo tujue itakuwa vipi. So guys, me first of all I would like to appreciate you kwa sababu mmenisaidia kwa maombi, na ndio hii title deed niko nayo sahi, title deed niko nayo sahi, na ni juu tu ya maombi yenyu. Sasa kitu imebaki sahi tu ni kutafuta hiyo pot. The first mission is achieved, of which the first mission ilikuwa tu ni hii title deed. It is achieved, it is officially achieved. Na the title deed was handed to me, by the way, it was handed over to me. And vile nimewambia right now, hizi hata naweza tuma kama documents ziende Nairobi, kwa sababu sitaki kuona mtu yeyote akizishika, hata huyo anko yangu mwenyewe sitaki ajue ya kwamba nishazipata, kwa sababu the ownership, the full ownership iko sasa under my name and under my brother's name actually. So guys, wacha hizi nitaziweka kwa parcel ziende Nairobi, at least Doreen azipeleke kwa bank, azimaintain hapo, and then sasa tubaki tu na photocopy, tuone vile atafanya sasa, kwa sababu mimi nikitoka hapa pia naenda kutafuta yule mshushu mwenye aliuziwa shamba, nimwambie ya kwamba atoke kwenye hiyo shamba, kwa sababu sahi it is now the right time, huyo anko yangu amrudishie pesa zake. So guys, bila kupoteza wakati manzee, acha niende hadi pale kwa sababu I know just there is one place yenye anko yangu kama hajawaficha kwake, anaweza kuwa amewapeleka pale kwa ndizi, ile place yenye sacrifice ilifaa ifanyike. So guys, be with me in prayers. Now let us go, let us go guys. Lakini huku hata sifikirie kama anaweza kuwa sahi, sifikirie kama anaweza kuwa huku, sidhani kama anaweza kuwa, but ama niende kwa ile kwa ndizi kwanza nani, I guess tunafaa kuenda huko kwa ndizi kwanza, ndio at least tukuwe na full evidence ya place hao watu wako manzee, ile place walikuwa wanachimba kaburi. Yeah. So guys, just keep us in prayers. That is the only thing we are asking manze, kwa sababu without prayers hii kitu hatuwezi, kitu hatuwezi without prayers. Collo. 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 Collo.
Tumbo inanikata Riaga.
Collo, nini mbaya?
Tumbo manze.
Unishike hii. Oti. Kuja. Kuja, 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 kuja. Kuja. Vaa slippers.
Slippers, vaa hiyo slippers. Collo, nini mbaya?
Baba Koth. Ni Baba Koth.
Baba Koth amefanya? Baba Koth amefanya.
Riaga nisaidie, tumbo yangu inanikata Riaga. Help me Riaga, Riaga please nisaidie, achana na mambo ya Baba Koth kwanza nisaidie, tumbo inaniua Riaga.
Baba Koth amefanya nini? Baba Koth amefanya nini?
Riaga tumbo inanikata. Mimi sizikwi huku kwenyu Riaga.
Ai,
Ukifanya hivyo ndio inazidi.
Ati nikifanya hivyo ndio inazidi.
Ukifanya hivyo ndio inazidi.
Oti.
ai, ai,
Mtu ni kama ametuwekea kitu mbaya kwa tumbo Riaga. Ulienda wapi?
Mimi si nilienda kutafuta title deed.
Ni kama ameweka mambo ya ndizi huku ndani kwa tumbo.
Bana, hakuna kitu itakufanyikia. Hakuna kitu itakufanyikia.
Riaga tumbo imekuwa moto.
Sa tumbo imekuwa moto aje?
Tumbo inazidi kukuwa uchungu Riaga. Ai. Huyu baba ni kama ni mchawi.
Juu ya ile ndizi tulikula jana.
Eh. Amesema hizo ndizi lazima zitaongea hadi ndani ya tumbo yetu leo.
Sasa zina
Amesema amepromise. Na amesema naendea pota anakuja.
amewacha hapa. Amewaacha hapa.
Ametuacha hapa. Eh, akasema mimi hata alikuwa amenishika hivi na masikio.
Oti.
Amenivuruta na masikio alafu pia alikuwa na mkeka kitu kuja. Anasema lazima tutakufa before turudi Nairobi.
ai,
Riaga nisaidie tafadhali Riaga.
Na sinajaribu hiki kitu haifanyi.
Ai Riaga ukifanya hivyo inazidi Riaga, acha kufanya hivyo.
Oti.
ai, ai, ai.
Ai.
Kwa nini mbaya?
Tumbo inakatika, unasikia ikaa inakatika, inatembea tembea huko ndani inakatika.
Oti hadi yako. Utakuwa sawa. Na si tuombeni. Tuombeni at least inaweza kuwa sawa. Tunaweza omba na ikuwe sawa bana.
Sasa itakuwa sawa aje Riaga, itakuwa sawa aje? Unajua venye nasikia haki. Endea tusaidizi mahali Riaga. Umepata. Oti babako atakuja kuniua mimi Riaga. Oti babako atakuja kuniua. Atakuja kuniua Oti. Babako atakuja kuniua. Ui Oti, Oti tutafanyaje sasa? Tutafanyaje sasa? Tutafanyaje Oti? Tutafanyaje Oti?
Mimi sijui. Ai, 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 ai,
Mimi nasikia naumia. Ai ai ai.
ah, ai. Riaga, ah, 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 ai.
Riaga saidia. Riaga please come and help us. Cameraman nisaidie bana, nisaidie hata viatu tu Nairobi kama ni cha hizi vitu zinafanyika hapa.
Ai.
Hadi mtoto mdogo. Ai, ai, huku shago hizi vitu. Ai. Cameraman Riaga ameenda wapi? Riaga ameenda? Ai. Ai.
Ndio dawa.
Ai. Mimi nakatika. Hiyo ndizi. Ai.
Niliwaambia tu msichukue hiyo ndizi, hamkusikia.
Na mimi nilikuwa njaa Oti huko ni huko njaa. Ai.
Na kitu niliambia tu nisikule hiyo ndizi, sijui mbona sikusikia.
Ai. Tumbo inanikata. Tumbo inanikata. Tumbo inanikata. Mambo tarudi hapa amesema inakuwa inafanywaje sasa? Ai. Hivyo nime ai mimi na hizi shida zote ni kama si ndio tumekuletea Oti. Tungekaa Nairobi hizi vitu zingekuwa hapa. Sasa Riaga ameenda wapi jameni? Ai. Mimi babaka anaweza nishika hivi na masikio.
Amina kufa, amina kufa, amina kufa.
Babaka anaweza mimi sikufi, sikufi. Ai, utakufa Oti.
Ai, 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 ai.
Father the night man. Hata kupiga nduru Oti. Atakuja ukipiga nduru babaka atakuja hapa.
Hata inakuja. Ai.
Basi hata tuombe. Fire, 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 follow me.
Mimi sina nguvu ya kuomba.
Fire, fire, fire.
Ai,
Nasikia tumbo yangu inanikata Oti, tumbo inanikata. Tumbo inakatika bana. Na amesema hadi ndizi zitaanza kuongeza, mi ndizi ikiongea kwa tumbo yangu nitajifanyaje? Sasa mi ndizi inaanza kusema matoke matoke kwa tumbo yangu, mi nitajifanyaje? Sasa Riaga ameenda wapi? Na huyu babako amesema karibu kurudi, ameendea pota narudi. Hiyo poti iko na nini Oti? Hiyo poti inaweza kuwa iko na nini juu amesema anaiendea? Eh?
sijui.
Oti unasikiaje?
Tumbo, tumbo, ai.
Tumbo yangu inakatika Riaga, Riaga, Riaga si arudi, Riaga. Ai. Wangu anakaaje? Mi sitawahi kula kitu huku kwenyu tena, sitawahi, sitawahi na sitawahi, sitawahi. Sitawahi. Can cheat can die, mi sitawahi kula kitu huku kwenyu. Ai, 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 ai. Tumbo yangu inanimaliza.
Ai.
Tumbo yangu inanimaliza. Wai, tumbo yangu inanimaliza.
Niwaambia tu hiyo matoke, hiyo matoke iko mzuri.
Wai, tumbo yangu inanimaliza. Wai, tumbo yangu inanimaliza. Wai, tumbo yangu inanimaliza. Riaga aliniambia tuende tu title deed. Mimi inaambia ndu ai.
Mimi tunarudi na nyinyi Nairobi, mimi sibaki.
Sikuendea.
Ai, ai, kama hino. Ai.
Sasa mbona pia nakufanyia hivi na huyu mtoto wake? Si hata mimi anifanyie tu hivi peke yangu juu mimi ni stranger. Sasa hadi wewe. Ai ya. Na amesema anaendea port. Sasa anaendea port wapi? Ai. Riaga endea port. Huyu cameraman anaambia Riaga endea port, umpigie. Ai. Ai, tumbo yangu. Oti. Oti. Oti nisaidie Oti. Oti nisaidie. Oti si unisaidie.
Nakusaidiaje sasa?
Oti nisaidie tu hata at least. Ai, maybe yako si sana juu ni baba yako. Ai. Ya.
Yangu ndo wazi.
Yangu.
Nilimwambia kila kitu. Ah, ah, ah.
Sasa mimi tumbo nanika.
Ai.
Ai.
Kulo tunakufa, tunakufa.
Mimi sikufi, mimi sitakufa katika jina la Yesu. Mimi hata sijazoeka, mimi sikufi saa hii. Hii imekuwa too much. Ai. Hii kama huku ndo Oyugis hivi ndo ai, kwani Oyugis imekuwa Kisii? Jamani. Mtu akikula ndizi vitu zinamfanyikia. Ai.
Ai, mimi narudi na nyinyi Nairobi.
Ai. Mimi ndizi zitaongea kwa tumbo yangu, ndizi zitaongea kwa tumbo yangu, hazitaongea. Hiyo pot mimi nitaenda. Utafanyaje Oti? Oti nisaidie bana, nisaidie hata ai.
Siwezi.
So nisaidie, si ni babako, nisaidie, ni babako, wewe nisaidie tu kama ai. Sasa ni kitu hata mimi nitaka kuzikwa hapa. Mimi nitazikwa hapa. Si shimo liko nachimbiwa mtu, sasa mimi tena tunataka kuzikwa. Mimi sizikwi. Kama hadi kuamka ni shida.
Ai,
Oti nisaidie bana, nisaidie. Hey.
mimi naenda kutafuta usaidizi.
Sasa utafuta usaidizi wapi? Utaumia Oti, acha kuenda. Sasa unaenda kutafuta usaidizi wapi?
Ai.
Oti, wacha kuenda, utaumia huko penye unaenda Oti. Oti kaa, Oti, acha kuenda kutafuta usaidizi. Riaga. Oti huoni Riaga? Ai.
Cameraman, si unisaidie kushika huyu hata tumpeleke hosi.
Hili lili mnaniekea.
Oti utapona. Unaenda kupona.
Ai.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Collo.
Mm. Basi tutoke hapa.
Collo. Collo. Collo.
Mm.
Pona, pona, pona. Pona. Collo, hebu amka. Amka. Pona.
Na hiyo nini mnaekeana kwa tumbo?
Collo.
Bana, nimechoka na hizi maisha.
Collo, nini imefanyika? Nini
Nimechoka na hizi maisha bana.
zinaongea aje kwa tumbo yenu?
Mimi sijui nini. Hii maisha huko ni mbaya.
Tumbo imeanza kupoa.
Collo.
Eh?
Iko aje sahi?
Sikia at least.
Iko aje?
At least. Eh. Ulikuwa umeenda wapi?
Kwa nimeenda kuongea na Azizi.
Eh?
Kwa nimeenda kuongea na Azizi. Umefika hapa aje?
Kumbe mbona mimi amenishika na masikio, ameninua hivi na masikio. Mimi sijui venye Oti amefika hapa. Nimekuja huku wa kwanza.
Oti umefika hapa aje?
Mimi sijui.
Niliwezekana kiko huko Oti iko barabara, mimi akanishika na masikio kaambia Oti na kurudia.
Na mbona amewaleta hapa?
Mimi akanileta hapa, amesema anataka kutuzika na amesema anaendea port.
Mbona amewaleta hapa? Anawazikia nini?
Mimi sijui. Hii kitu kutengenezwa, mbona si ndio tuzikwe hapa?
Simameni tuendeni bana. Simama. Simama. Simama.
Kitu niko Yubis, mimi nashangaa.
Oti simama. Vaa viatu zako.
Mimi sizikwi hapa, hadi mimi nazikwa hapa, mimi sizikwi.
Wapi nguo yako?
Nguo alienda nayo. Mimi ameenda kufanya nini nguo yangu?
Sasa inakuwaje? Huyu baba umejua nimekimbia huko kwake sijampata.
Sijui penye ameenda.
Nimekimbia huko kwake mimi sijampata.
Mungu kwa at least sahi.
Oti hebu kuja. Manzee, acha kulia. Kila kitu itakuwa sawa. Acha kulia. Acha kulia.
Ndizi na nikata tumbo, anasema ndizi na itaongea kwa tumbo yangu.
Sasa ndizi inaongeaje kwa tumbo yako?
Sienda amesema ati ndizi itaanza kuongea kwa tumbo yangu, utajua tujui.
Na mimi nimetoka nimewacha tu kwa nyumba nikiendea title deed. Kwani nini?
Amekuja hadi huko juu kwa nyumba yenyu. Mimi akanishika na masikio, mimi ameanza kunivuta na masikio akakikuyu Oti.
Anakujaje kwetu?
Akamvutia na kurudia. Mimi kushtuka na napata kama niko huko kwa kaburi.